Zaidi ya wanajeshi 11 wa Israeli wameuawa katika shambulio kubwa huko Khan Yunis. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba jeshi la utawala huo ghasibu limekabiliwa na shambulio kubwa na la kushtukiza la wapiganaji wa Palestina huko Khan Yunis, kusini mwa ukanda wa Gaza, ambalo limeua zaidi ya wanajeshi 11 wa utawala huo. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli imesema kuwa jeshi hilo linakabiliwa na hali ngumu huko Khan Yunis baada ya shambulizi kubwa la kuvizia la wapiganaji wa Kipalestina, huku mapigano yakiendelea kati ya mukawama na vikosi vya utawala wa uvamizi katika ukanda wa Gaza. Mamlaka hiyo imeongeza kuwa tukio kubwa la usalama ni shambulio la kuvizia dhidi ya jeshi la Israeli kusini mwa Khan Yunis, ikibainisha kuwa jeshi la Israeli litatoa maelezo kuhusu kile kilichotokea Khan Yunis saa chache baadaye. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Israeli vimetangaza kuwa tukio hilo limejiri kusini mashariki mwa Khan Yunis kwa njia ya shambulio kubwa la kushtukiza na kwamba ilichukua masaa kadhaa kusafirisha maiti na majeruhi. Itakumbukwa pia kwa kikosi cha Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu Palestina Hamas, kilifanya operesheni aina yake mnamo Januari 22 katika kambi ya Al-Maghazi katikati mwa ukanda wa Gaza, ambapo maafisa na wanajeshi 21 wa Israeli walikuwepo. Kwingineko, Hezbollah yaonya dhidi ya sera ya kupenda vita ya Israeli. Naibu katibu mkuu wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon amesema mrengo wa mukawama haujatangaza vita kamili, lakini iwapo Israeli itapanua vita vyake vya Gaza, wanamukawama hawatasita kufanya mashambulizi ya kujibu chokochoko za adui huyo mapema. Kanala ya televisheni ya Al Manar imemnukuu Sheikh Naim Qassem akisema hayo na kuongeza kuwa iwapo utawala wa Kizayuni unataka kupanua vita dhidi ya Lebanon, mukawama wa Kiislamu umejiandaa barabara kukabiliana navyo. Vile vile, Putin asema haiwezekani kuishinda Russia, asisitiza hana nia kupanua vita. Rais Vladimir Putin amezionya nchi za Magharibi dhidi ya kuidharau Russia akisema kuwa haiwezekani kuishinda nchi yake katika vita vya Ukraine, lakini amesisitiza kuwa Moscow haina nia kupanua vita hadi Poland na Latvia. Kukiri Netanyahu kuweko mgogoro mkubwa wa kiuchumi Israeli. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, amekiri kwamba utawala dhalimu wa Israeli umekumbwa na mgogoro mkubwa wa kiuchumi hivi sasa. Netanyahu amesema hayo katika juhudi zake zilizofeli zamani za kujaribu kufifiliza hasara inazopata utawala wa Kizayuni kutokana na vita vya Gaza, lakini pamoja na hayo amelazimika kukiri kuwa kuporomoka itibari ya Israeli hivi sasa ni matunda ya vita vya Gaza. Kituo cha Kizayuni cha Hayom kimesema kuwa serikali ya Netanyahu imetumbukia kwenye kipindi kigumu sana ambacho utawala wa Kizayuni haujawahi kutumbukia ndani yake tangu mwaka 1995, na hii ni mara ya kwanza kwa itibari ya utawala wa Kizayuni kuporomoka kiasi chote hicho. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kiwango cha hatari ya geopolitic dhidi ya utawala wa Kizayuni, hususan hatari za kiusalama kwa kiwango cha muda wa kati na muda mrefu, kimepanda hivi sasa. Zaidi ya hayo, kuna uwezekano baada ya kuanguka serikali ya Netanyahu, utawala wa Kizayuni wa Israeli umetumbukia kwenye machafuko makubwa ya kisiasa katika safu za Wazayuni wenyewe. Tangu baada ya kuanza operation ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023, Netanyahu muda wote amekuwa akifanya njama za kufifiliza mafanikio makubwa ya mapambano wa Palestina katika kukabiliana na jeshi la Israeli lililojizatiti kwa silaha kubwa za kisasa, na amekuwa akidai kuwa eti ataendeleza vita hadi atakapoivunja nguvu ya Hamas na kuuteka kikamilifu ukanda wa Gaza. Lakini matukio ya siku za hivi karibuni katika ardhi za Palestina yanaonyesha kuwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni amefeli kufanikisha malengo yake haramu. Kushindwa baraza la mawaziri la Netanyahu kuibebesha Hamas matakwa ya Wazayuni, hususan suala zima la kubadilishana mateka, kushindwa jeshi la Israeli kusimamisha mashambulizi ya wanamapambano wa Palestina huko Gaza na kulazimika wanajeshi katili wa utawala wa Kizayuni kurudi nyuma, ni ushahidi mwingine wa kufeli siasa za Netanyahu katika siasa zake na kutofikia malengo aliyotangaza kuhusu kuanzisha vita huko Gaza. Migogoro ya kisiasa ndani ya utawala wa Kizayuni ni miongoni mwa athari mbaya za siasa za kupenda vita utawala huo pandikizi. Mgogoro wa kiuchumi nao unazidi kuandama Israeli na kila kitu kinaonyesha kuwa mgogoro huo wa kiuchumi utazidi kuwa mkubwa. Kushindwa Netanyahu kutatua matatizo ya kiuchumi kumezidisha malalamiko ya Wazayuni ndani ya utawala wa Kizayuni. Familia za mateka wa Kizayuni walioko mikononi mwa makundi ya Palestina nazo zinazidi kuishinikiza serikali ya Netanyahu, na hasa baada ya kufeli mazungumzo ya hivi karibuni ya kubadilishana mateka baina ya utawala wa Kizayuni na harakati ya Hamas. Waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ameshindwa pia kuvikinaisha vyama vya siasa ndani ya utawala wa Kizayuni ambavyo vimekataa kukubaliana na madai ya Netanyahu kuhusu mafanikio ya jeshi la Israeli baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa.
Netanyahu mwenyewe anayejua vyema kwamba kumalizika vita vya Gaza ni sawa na kumalizika maisha yake ya kisiasa na serikali yake ni madhara makubwa pia kwa chama cha Likud. Kufanyika uchaguzi mpya katika hali tete iliyonayo hivi sasa Israeli na serikali ya Benjamin Netanyahu ni mtihani mkubwa zaidi unaokabili utawala wa Kizayuni. Mgogoro huu unaonekana ni mkubwa zaidi kuliko migogoro mingine iliyonayo Israeli hivi sasa. Mbaya zaidi ni kwamba hata vyama huru ndani ya bunge la utawala wa Kizayuni navyo vitoweza kutatua matatizo mengi iliyotumbukia ndani yake Israeli hivi sasa. Kiujumla ni kuwa siasa za kupenda vita za utawala wa Kizayuni zimesababisha Israeli matatizo mengi hasa kiuchumi na kiusalama, na zimeutumbukiza utawala huo dhalimu katika mgogoro mkubwa ambao hata viongozi wenye misimamo mikali kama Benjamin Netanyahu wanalazimika kukiri kuweko migogoro hiyo, na ndio maana wanafanya njama za kila namna za kujaribu kuhafifisha hali mbaya walionayo Wazayuni na viongozi wao makatili. Kwingineko, Waislamu Marekani wasema Joe Biden ni mshirika wa jinai za Israeli. Baraza la Uhusiano wa Waislamu wa Marekani limetangaza kwenye taarifa yake kuwa Rais Joe Biden wa Marekani si tu kwamba ni mtazamaji wa jinai za Israeli huko Gaza, bali kwa ukimya wake ametoa idhini ya kuendelea jinai hizo na ni mshirika katika jinai hizo za Israeli. Taarifa baraza hilo imeeleza kuwa ingawa utawala wa Biden umeongeza ukosoaji wake wa maneno kwa vita vya Israeli huko Gaza, lakini kiutendaji unaendelea kuunga mkono kwa nguvu utawala huo bandia. Sehemu nyingine ya taarifa ya Baraza la Uhusiano wa Waislamu na Marekani imekosoa vikali uungaji mkono wa serikali ya Biden kwa utawala wa Israeli hasa kisilaha na kilojistic. Wananchi wa Marekani wamekuwa wakifanya maandamano makubwa wakipinga uungaji mkono na himaya ya serikali ya Washington kwa jinai na mauaji yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza na kutaka kusitishwa mara moja vita huko Palestina. Maandamano hayo ya wananchi ya kupinga uungaji mkono na misaada ya Washington kwa jinai za Israeli yameshamiri huku hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ikizidi kuwa mbaya kila siku kutokana na kimya cha madola magharibi yakiongozwa na Marekani. Wakati huo huo, nusu ya Marekani wanaamini kuwa kumefanyika mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza huko Palestina. Hayo ni kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi mpya wa maoni uliofanyika Marekani, ambapo nusu ya Marekani wanaamini kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli unafanya mauaji ya kimbari huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, afisa wa Marekani akiri kwamba walifanya makosa katika sera yao kuhusu vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Gazeti la New York Times limemnukuu naibu mshauri wa usalama wa taifa Marekani John Finer akisema kuwa Marekani imefanya makosa katika sera yake kuhusiana na vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Akizungumza wakati wa mkutano wa faragha uliofanyika Alhamisi iliyopita na wanasiasa wa Arabu wa Marekani huko Dearborn, Michigan, Finer alisema, tunafahamu vyema kuwa tumefanya makosa katika kukabiliana na mgogoro wa Gaza tangu Oktoba 7. John Finer, ambaye alikuwa akizungumza katika mkutano huo wa faragha, alitoa maneno ya majuto ya serikali ya Marekani kuhusu sera yake katika vita vya Gaza, suala ambalo ni ishara ya kuongezeka mashinikizo ya Wademokrati dhidi ya Rais Joe Biden. Naibu mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani amesema utawala wa Biden ulipaswa kulaani haraka kauli za Israeli zinazowafananisha Wapalestina na wanyama, na kuongeza kuwa sina imani na serikali ya sasa ya Israeli kama kweli ina nia kuchukua hatua za dhati kuhusu suluhisho la mataifa mawili. Vita vya ukanda wa Gaza vimekuwa sehemu ya matatizo ya kisiasa yanayomkabili Joe Biden, ambaye anaendelea kuikingia kifua kwa nguvu zote serikali ya Israeli na kupinga matakwa ya ndani ya chama cha Demokrati ya kutaka kusitishwa mapigano. Matamshi ya Rais Biden, ambaye alitilia shaka idadi ya mashahidi wa Kipalestina waliouawa na Israeli huko Gaza, yameibua hasira kubwa dhidi yake, hasa kutokana na tabaka la vijana wapiga kura weusi na Wademokrati wanaounga mkono kadhia Palestina. Wakati huo huo, Baraza la Uhusiano wa Waislamu na Marekani limetangaza katika taarifa yake kuwa Rais Joe Biden wa Marekani si tu kwamba ni mtazamaji tu wa jinai zinazofanywa na Israeli huko Gaza, bali kwa ukimya wake ametoa idhini ya kuendelea jinai hizo na ni mshirika katika uhalifu huo wa Israeli. Kwa upande mwingine, uchunguzi wa maoni unaonyesha kuwa nusu ya Marekani wanaamini kuwa kumefanyika mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza huko Palestina. Hayo ni kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi mpya wa maoni uliofanyika Marekani, ambapo nusu ya Marekani wanaamini kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli unafanya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.